Tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambapo huku mpango wa sherehe za mwaka mpya zikinoga, madereva wa magari ya uchukuzi wa umma katika kaunti hiyo wanalalamikia kunyanyaswa na maafisa wa polisi wa trafiki. Madereva hao wanadai kutozwa faini za juu kwa makosa madogo kama vile kukosa kondakta. Kadhalika, madereva hao wanalalamikia uchukuzi wa abiria na mizigo unaofanywa na magari aina ya Probox ambayo yamekuwa yakihudumu kinyume cha sheria. Sasa wanataka NTSA kuingilia kati na kuwakomesha, kwani wanasema wana maabiria wao na biashara inatatizika pakubwa.
Passengers. Lakini kama ni hizi gari ndogo ndogo hizo nyingi ni zile zina operate design kama ya Uber, ukienda kama town kubwa kama Nairobi, Mombasa hivi. Lakini hizi gari ambazo zimekuwa recommended kufanya hii kazi ya PSV ni matatu ambapo iko na TLB. Kuna kitu inaitwa TLB. Probox haina TLB. Na hizi pia TLB kama haina nini, haina governor. Maana sasa hivi tunaambiwa tupeke governor mpaka mwanzo, wakile governor mpya ndio upewe TLB. Zile hazina chochote.
Saa ingine mimi dereva nimerauka stage nikafika, conductor wangu maybe anatoka Wundanyi, analala Wundanyi na mimi nalala Voi na gari. Nimeingia kwa line asubuhi, nimejaza. Baada ya kujaza naruhusiwa niende. Si gari imejaa, gari kijaa naondoka. Kama conductor yuko sitapatana huko mbele mbele ya safari. So inakuwa tena ni shida nikienda bila conductor, nikikutana na askari wananisumbua kwa sababu ya conductor. Na kuna gari zenye zinatoka Mombasa zaenda Nairobi hazina conductor, zabeba 16 passengers, 18 passengers shuttle na hazina conductor. Sasa kuna tofauti gani kati ya hizo gari na sisi?